Baada ya Makongeni, Awendo, tafadhali muweze kukaribia pale. Jeff Michel, mahali ulipo tafadhali unahitajika hapa mbele. Kutoka Lake Victoria Field.
Mimi japo ni mdogo, nimeshagundua siri. Pasipo Yesu maishani mwangu, kweli yote ni bure. Mimi japo ni mdogo, nimeshagundua siri. Pasipo Yesu maishani mwangu, kweli yote ni bure. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure, jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure, jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu.
Umejenga vizuri ukuta pia pande zote.
Pasipo Yesu maishani mwako, kweli yote ni bure.
Umejenga vizuri ukuta pia pande zote.
Pasipo Yesu maishani mwako, kweli yote ni bure. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure, jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure, jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu.
Umesoma vizuri na kupandishwa cheo kazini.
Pasipo Yesu maishani mwako, kweli yote ni bure.
Umesoma vizuri na kupandishwa cheo kazini.
Pasipo Yesu maishani mwako, kweli yote ni bure. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure, jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani?
Jisalimishe kwa Yesu. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure. Jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu. Maisha bila Yesu ni bure, pasipo Yesu ni bure. Hakika utasumbuka bure. Jisalimishe kwa Yesu. Ukimpata Bwana Yesu, hakika umepata yote. Mbona uteseke gizani? Jisalimishe kwa Yesu.
Hao ni Makongeni ambao wanatoka sasa kwenye jukwaa. Ni kwamba kuna vitu ambavyo mnaviona hapa mbele, tutaweza kuwa na presentations baadaye, lakini kwa wakati huu wa pekee ningependa kumwalika mchungaji Pastor Ogayo ili kwamba aweze kuja hapa mbele aweze kumwalika mchungaji wetu. Kwa hivyo nitakaribisha pastor wetu Pastor Onyango ili kwamba aweze kuendelea, aweze kutujulisha wageni. Karibu mchungaji.
Watumishi wa Bwana, hamjambo? Pathfinders, I will go. Asanteni sana, ni muda wa pekee ambako tunamkaribisha kiongozi wa conference ambayo ndiyo host, Kenya Lake Conference, ili kwamba atujulishe kile kinachoendelea kwa muda mfupi, alete mzungumzaji wetu. Asanti sana, karibu mtumishi wa Bwana. Tafadhali wale wanaoenda tunaomba ya kwamba msiende, ni muda mfupi wa dakika 20 hivi tutakuwa tumemaliza. Kwa hivyo mwambie watafuta njia wanaoenda tafadhali wasiende, ili kwamba tumalize na tuende mara moja tukijiandaa kwa vipindi vya jioni. Wote ulioko kule kokote mliko, tafadhali msonge karibu ili kwamba tupate kumaliza mkutano wetu wa ufunguzi rasmi kwa njia iliyo njema. Msiende tafadhali, watafuta njia, ninawasihi msiende. Muda mfupi wa dakika 20 umetosha. Karibuni. Asante sana. Pastor, welcome.
Thank you. Thank you, Pastor Onyango Samson. Because we have spent my time and people seems to be very tired, I want to take this chance once again to welcome each and every one of you to this great occasion, especially the opening ceremony. At a time like this, we want to listen to the Word of God. And before I read that level, let me just recognize some few people within our midst. I know the youth directors representing all our regions are here and they have been coordinating right from Ranen Conference up to Greater Rift Valley, Western Kenya, Central Nyanza Conference, Lake Victoria Field, Kenya Lake Conference, which is the host, and any which I might not have mentioned. But all in all, we welcome you dearly and we recognize your presence together with the representations from all clubs. At a time like this, I'm aware that the union is fully here, the officers and some departmentals within our midst. Please feel part of the program. With all that, I know our organizations led by our dear presidents, some of them I have noted are here, like Pastor Samson Okwach. I wonder whether Mbaye and Misoi are there, but all that I've seen, and even if you are not here and you are represented, please feel you are part of us. Last but not least, I'm humbled to bring before you the man servant who is just about to speak to us, the God servant, I mean. This is none other than the president of West Kenya Union Conference, Pastor Samuel Otieno Misiani. How many of you do welcome him that he may speak to us in a very short time? After that, then we'll tell you the next program to follow. How many of you welcome him? Thank you. Thank you.
Servant of God, you are highly welcome.
Pathfinders, I will go. Thank you very much. We know that your time is gone, but before we share a 7 minutes word from the Lord, it's my privilege to bring to you the man of God from ECD who has just opened this camporee officially, and his name is Pastor Magulilo Mwakalonge. How many of you join me to welcome him, to greet you before we share the word of God in 7 minutes? Mchungaji, salimia watu wa Mungu.
Pathfinders, I will go. Congratulations for wonderful Camporee. Pokeeni salamu nyingi kwa Dr. Andres Perata, General Conference Pathfinder Director, ambaye alitamani sana kuja, ameshindwa kwa machozi. Aliniomba nije kuwaambia anawapenda sana, anawafuatilia, na picha nilizochukua leo nitaenda kumtumia, na wote tunawatakia Camporee njema. Mungu awabariki.
God is good and all the time. Pathfinders, I will go. We have 7 minutes to listen to the word of God. I will tell you a story, read a verse, and conclude. What am I going to do? 1. Number 2. Number 3. The story. There were 2 boys, Kinyanjui and Odongo. Who are they? They were surprised there was an old man who was so wise that whatever question you asked him, he could give you an answer.